Naam, ni matumaini yangu kuwa uko salama na ni mzima wa afya kokote pale ulipo na unapotupata na kutufuatilia kwa usikivu mzuri kabisa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Niko hapa kukuletea taarifa zile ambazo zimeweza kujiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Lakini kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe ni kushukuru, lakini kwa wewe ambaye bado haujabonyeza alama neno subscribe ni kuombe ubonyeze alama hiyo ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa zinapokuwa zimepandishwa hewani. Hata hivyo, mwanamichezo wangu, leo tumekusogezea taarifa za kimichezo kutokea kule katika klabu ya Yanga ambapo tetesi zinasema kocha wa timu hiyo Sead Ramovic ameweza kuondoka katika klabu hiyo na kuelekea katika klabu nyingine ambayo ameweza kupata mkataba huko, huku nafasi yake ikichukuliwa na kocha mwingine. Taarifa zinasema kwamba klabu ya Yanga imevunja mkataba na kocha wake Sead Ramovic kwa makubaliano ya pande zote mbili. Ramovic alijiunga na Yanga akitokea TS Galaxy ya Afrika Kusini. Hata hivyo, Yanga imemtangaza Miloud Hamadi, raia wa Algeria na aliyewahi kuinoa Singida Black Stars kuwa kocha mpya wa timu hiyo baada ya Mjerumani huyu Sead Ramovic kuondoka. Sasa nafasi yake itaweza kuchukuliwa na kocha ambaye alishawahi kuinoa Singida Black Stars. Kocha huyu si mwingine ni Miloud Hamadi. Mwana michezo wangu, taarifa hizi zinaendelea kusema kwamba ukistaajabu ya Gamondi utayaona ya Ramovic. Ni kauli ambayo unaweza kuitamka kufuatia ripoti zinazovuma kuhusu kuondoka kwa Sead Ramovic kama kocha mkuu wa Yanga Sports Club, huku ikielezwa kwamba amepata dili nchini Algeria. Wakati wananchi wakijiandaa kuivaa Ken Gold FC kwenye mchezo wa ligi kuu bara kesho, leo jioni wakati wa mazoezi, habari zimesikika kuwa Mjerumani huyo atafunga kila kilicho chake na kuondoka klabuni hapo. Ripoti zinaeleza kuwa Ramovic anaondoka klabuni hapo kwa makubaliano ya pande zote baada ya kupata ulaji kunako klabu ya CR Belouizdad ya kule nchini Algeria, akitarajia kuchukua mikoba ya kocha Abdelkader Amlani aliyeachana na timu hiyo mnamo Januari 25 mwaka huu. Mwanamichezo, nikushukuru sana kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea kule katika klabu ya Yanga ambapo tetesi zinasema kwamba klabu hiyo ya Jangwani imeweza kuachana na aliyekuwa kocha wake Sead Ramovic na nafasi yake kuweza kuchukuliwa na kocha kutoka kule nchini Algeria. Kocha huyu ni Miloud Hamadi ambaye alishawahi kuinoa Singida Black Stars. Kocha huyu rekodi zake zinasema alishawahi kuifundisha klabu ya Singida Black Stars katika msimamo wa ligi kuu. Sasa baada ya Yanga kutimana na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Sead Ramovic, sasa nafasi yake inachukuliwa na Miloud Hamadi kuja kuinoa timu hiyo, huku timu ya Yanga ikiwa na mchezo ulio mbele yake dhidi ya Ken Gold FC utakaochezwa katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Unahisi Yanga wataweza kutoboa katika michuano hii ya ligi kuu NBC Premier League baada ya kubadilisha makocha, huku ripoti zikisema kwamba katika klabu ya Yanga ni mfupi sana ukilinganisha na makocha wengine ambao washawahi kupita katika klabu ya Yanga. Je, ni nini maoni yako mwanamichezo wangu? Nikushukuru sana, na mimi naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Habari hizi tumeweza kukusogezea zile ambazo zimeweza kujiri katika viwanja mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, huku kocha Sead Ramovic akipata kibarua kingine na huku kocha mpya kutoka kule nchini Algeria ambaye pia alishawahi kuwa kocha wa Singida Black Stars akichukua nafasi ya Mjerumani huyu na kuinoa sasa timu ya Yanga katika msimamo wa ligi kuu pamoja na mashindano mbalimbali ya kimataifa ambayo yapo mbele ya timu ya Jangwani. Mwana michezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, na mimi naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ni kuombe ubonyeze alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa za kimichezo, habari pamoja na burudani pale ambapo tunakuwa tumeziweka habari hizi hewani. Kutokea hapa sina la ziada, nikutakia siku njema na nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami na nikuage bye bye.